Nasema ni hivi, Wakenya wengi wakisikia neno IEBC huwa wanafikiria IEBC kazi yao huwa inaanza miezi 6 ama huo huo mwaka wa kupiga kura. Ni vile tu ndugu yangu Bwana Pande alivyosema, IEBC watu wako hapo kwa hizo maofisi wanafanya kazi kama Mkenya mwingine kila siku. Hizo miaka 5 kabla tufikie kura, ni nini huwa wanafanya? Nataka kuelewa, kwa maana wakati utasikia jina IEBC, aidha ni kama kuna by election ama kuna general election inakuja, na wakati huo unashindwa harakati zinatoka ni nini inasababisha harakati na confusion all over. Sijawahi elewa. Mimi kile naweza nikasema ni nadhani baada ya huu uchaguzi hii nyumba ya IEBC inafaa kufagiliwa vizuri, we get competent people ambao watashikilia hizo ofisi, ambao hatutakuwa na hizi issue. Hiyo sio responsibility ya candidates or aspirants kama Mheshimiwa Raila Odinga kwenda kuambia hoja yake. No, IEBC hiyo ni kazi yao, wanafaa kufanya. So saa ile wagombea unawaweka chini, you are presenting to them, hapa tumetoka hapa, tumeimprove hapa. So kama wana swala lolote wakati huo ndo wanaweza kukuambia, ah, okay, sawa, tulikuwa tuna, itakuwa ni jambo ndogo ya kuongezea ama ya kutoa, lakini ukiona ni kama tunaanza upya. So nadhani hiyo nyumba ya IEBC inafaa ifagiliwe vizuri, we get competent people ambao washikilie hizo maofisi, kwa maana hiyo ni full time job. IEBC sio agency ama some groupings ambayo inatengezwa kura ikikaribia. IEBC hiyo ni mandatory ambayo iko hapo kisheria, wanafanya kazi hapo kila siku, yani wafanyikazi wa kila aina kutoka sekta ya IT, sekta ya nini, wanafaa kufanya a lot of improvement. Lakini jina IEBC sana sana inaleta, ukisikia kuna confusion, kuna haraka ambazo hauzielewi. So nadhani kitu inafaa kufanyika na nina imani sana baada ya huu uchaguzi tutakuwa na mabadiliko.